Nataka kusema hivi, nimeona President Ruto tumemwona akiwa Nyeri. President Ruto tumemwona akiwa kule Nyeri na tukawa makini sana kumsikiza. Tusikie President Ruto amerudi kwa mlima, anaambia nini watu wa mlima kwa hii mambo ya Nyota na miradi zingine. Tukamwona ako Nyeri, akaongea huko Nyeri, tukamsikiza kwa makini, lakini ile kitu Ruto hakutaja Nyeri, hakutaja mambo ya Singapore, hakutaja mambo ya bottom up. Mbona President Ruto hakuambia watu wa Nyeri anataka kuwapeleka Singapore? Ama hao watu wa Nyeri hawataki kwenda Singapore? Mbona President Ruto hao watu wa Nyeri hakuambia mambo ya Singapore vile anaambia watu sehemu zingine kama Western, kama kule Nyanza, kama kule Coast, anawaambia mambo ya Singapore? Mbona kwa mlima hawaambii kwamba atawapeleka Singapore? Ama hii Singapore watu wa mlima hawataki kwenda? Ama ni kwa sababu anajua alishawadanganya na wanamfahamu, ndio kwa sababu aliogopa kutaja kitu Singapore ama bottom up. For the first time tuliona President Ruto akiwa Nyeri, he was very realistic. He was very very realistic. Hakutaja mambo ya bottom up, hakutaja mambo ya Singapore, lakini akienda Western utasikia tuende Singapore, twende Singapore, twende Singapore. Akienda kule Nyanza, twende Singapore, twende Singapore. Akienda Nyeri, Singapore hakuna. Watu wa Nyeri wanataka kwenda Singapore. Na kule Nyeri ile mambo President Ruto aliongea huko, na tunashangaa sana, imetushtua, imetushtua sana. President Ruto kama anaona kwamba ametengeneza urafiki na watu wa Mlima Kenya tena, awache kutusi watu wengine, kwa sababu president aliuliza hawa watu wa Nyeri, aliuliza watu wa Nyeri, "Si nyinyi mlinipigia kura?" Watu wakamjibu ndio. Akasema ati mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niende niungane na wapumbavu wengine niwache nyinyi? President kama anaona kwamba amerudia watu wa mlima, amerudisha urafiki na watu wa mlima, awache kutusi watu wengine wapumbavu. Hao watu wenye president anatusi wapumbavu ndio walimuokoa wakati Gen Z walikuwa wanataka kumtoa. Wale watu walikuokoa kama Gen Z wanataka kukutoa kwa uongozi, kama Gen Z wanakufukuza. Wale watu walikuokoa, wacha kuwaita wapumbavu. Wacha kuwaita wapumbavu. Kama unataka kuachana na hao watu ambao uko nao kwa broad based government, wachana na hao bila kuwatusi wapumbavu. President, wachana na watu bila kuwatusi wapumbavu. Kama uko na haja, kama umefika mahali unaona hao watu nataka kuachana nao, usiwatusi wapumbavu. Usiende kuambia watu huko kwa mlima ati watu wengine wako pande hii ni wapumbavu. President hafai kutumia matamshi kama hiyo kwa watu wengine. Hawa watu ndio walikuokoa wakati Gen Z walikuwa wanatoa wewe kwa uongozi. Uko rais saa hii, bado uko rais kwa sababu ya hawa watu ambao umeanza kuita wapumbavu. Unaambia watu kwa mlima ati nitaacha nyinyi niende niungane na wapumbavu wengine huko. Wapumbavu wa gani? Watu wenye walikuokoa uongozi wako waliokoa, hao sasa wamekuwa ndio wapumbavu. Na mimi nataka kusema hivi, President Ruto, kama unatafuta mlima wa kupigia kura, tafuta na lugha mzuri. Wacha kutafuta kwa kutusi watu wengine. Usitafute kura kwa kutusi watu wengine. Tumia lugha kama rais wa Kenya. Tumia lugha mzuri, wacha kutamka matamshi kama mapumbavu, hawana akili, hawana nini. Wacha kutumia matamshi kama hiyo. Hiyo ni matamshi mbaya. Na mimi nataka niseme hivi. Mimi naona Rigathi Gachagua alisema juzi. Rigathi Gachagua alisema juzi kwamba viongozi wa North Eastern, wabunge wa North Eastern, wabunge wa North Eastern, Rigathi Gachagua alisema wabunge wa North Eastern wawache kuishi Nairobi, watembee kwao, wafanye maendeleo kwao. Juu kule North Eastern zile pesa zinaenda huko ni mingi. CDF ile inaenda North Eastern ni mingi. Ile pesa ya county ile inaenda North Eastern ni mingi kushinda kaunti zingine hapa Kenya. Inaenda huko mingi.
Ndio Rigathi Gachagua akauliza, mbona huko hakuna mashule? Kwa sababu tangu devolution ianze ni zaidi ya miaka 10, ni zaidi ya miaka 10, na counties za Northeastern ndio zinapata pesa mingi kushinda kaunti zote hapa Kenya, na zinapewa pesa mingi ili zifanye maendeleo zifikie kaunti zingine. Ndio kwa sababu katiba inapatia hao pesa mingi kushinda kaunti zingine. Ndio Gachagua akauliza hawa viongozi wa Northeastern mbona wanajenga shopping malls Nairobi, wanajenga magorofa Nairobi, wanajenga magorofa Eastleigh, mbona kwao hakuna shule? Mbona huko Northeastern hakuna shule? Mbona hakuna hospitali? Mbona hakuna vitu huko? Na akasema kwamba warudi wajenge kwao, na watu wengine wakamchukua ni kama amesema vibaya. Watu wengine wakamchukua ni kama amesema vibaya. Juzi juzi Ruto alisema Kalonzo hajajenga barabara ya kuingia kwake, watu wakasema Ruto amesema vizuri. Juzi juzi Gachagua amesema viongozi wa Northeastern warudi wajenge kwao, ati hiyo ni mbaya. Ruto akisema Kalonzo hajajenga barabara ya kuingia kwa boma yake, hiyo watu wanaona hiyo ni mzuri. Gachagua akisema watu wa Northeastern warudi wajenge kwao, wafanye maendeleo kwao, watoke Nairobi, hiyo ati hiyo ni mbaya. Sifuna akisema Mbadi Treasury inalala Homa Bay, atengeneze barabara ya kwao, hiyo ni mbaya. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba hii mambo, hii pesa, watu wa Northeastern, pesa yenye inaenda kwenu ni mingi, lazima mfanye maendeleo kwenu. Mumenyima watu wa kwenu maji, mumenyima watu wa kwenu hospitali, mumenyima watu wa kwenu maendeleo, na mnajenga ma shopping malls Nairobi. Mnajenga shopping malls kubwa kubwa Nairobi, na hamtaki kufanya maendeleo kwenu. Gachagua aliposema hivyo, mlitoa press. Mlitoa press mkiwa wapi? Mkiwa Nairobi. Viongozi wa Northeastern walijisanya hapa hapa Nairobi wakatoa press. Tulikuwa nataka mtoe press kama mko Mandera ama kama mko Garissa ama Wajir. Mnatoa press kama mko Nairobi kusema ati Gachagua anadanganya, na mnatoa press mkiwa Nairobi. Mnatoa press mkiwa Nairobi. Jambo lingine mimi nataka niseme ni kwamba chama ya ODM, tumeona chama ya ODM walifanya mkutano ile inaitwa Central Management Committee Kilifi, na katika hiyo mkutano Sifuna hakukuwa, Godfrey Osotsi hakukuwa, Deputy Party Leader na Secretary General hawakukuwa katika hiyo mkutano. And I want to tell these people, absence ya Sifuna kwa hiyo mkutano speaks louder. Absence ya Sifuna kwa mkutano ya ODM ndio watu wana discuss sahi. The absence of Sifuna in an ODM meeting speaks louder than what was discussed in that meeting. Na zile resolution walitoka kwa hiyo mkutano, tulikuwa nafikiri watatoa resolution kitu mpya, but walitoa tu resolution zile ambazo vitu ambazo tunajua. Walitoa resolution vitu ambazo tunajua, hawakutoa resolution ya kitu mpya. Walitoa resolution ya vitu za kawaida ambazo tunajua, kama ile walisema ati tumeresolve ODM ianze mazungumzo na UDA kuhusu 2027, that one we know. Sasa hiyo ndio ilikuwa inawapeleka Kilifi, na hiyo tunajua, na hizo resolution zingine. Sisi tulikuwa nafikiri wanaenda kufanya mkutano ya kutengeneza resolution ya kusuluhisha shida ambazo ziko katika chama cha ODM, resolution ya kuleta ODM pamoja. Lakini hizi resolution waliongea zote, there was nothing new. Hizo zote tunajua, tunajua. Na ile kitu inafaa watu wajue, mpende msipende, ODM iko mara mbili. ODM iko faction mbili, whether you like it or not. ODM iko mara mbili. ODM iko na ile faction ya broad based na ODM iko na ile faction ya one term. Kuna wale tuko faction ya one term, kuna wale wako faction ya broad based. ODM iko hivyo, ODM iko hivyo. Lakini ile kitu ambayo watu kama kina Sifuna wanauliza ile 10 point agenda ambayo Raila alisign, mbona hakuna mtu au watu wa broad based, mbona waongelei hiyo 10 point agenda ambayo Raila alisign? Mbona hao watu wa ODM waongelei hiyo? Mbona wameikanyagia?
10 point agenda, the last wish of Raila on earth, the 10 point agenda, the last wish of Raila on earth, representing Raila's ideology. 10 point agenda ambazo Raila aliweka kidole pale KICC. Ile uhusiano ulioko kati ya ODM na UDA sio kuhusu 2027, ni 10 point agenda, compensating victims of demonstrations, kuongeza pesa ya county ifike 450 billion, audit of the public debt na vitu zingine zinafika 10 ambazo Raila alisign. Mbona akina Junet na wale wenzake wa broad based hawataki hiyo? Mbona akina Sifuna peke yao ndio wanauliza mambo ya 10 point agenda? Mbona imekanyagiwa chini? Mbona imekanyagiwa chini? Sisi tunataka kusema ile kitu sisi tunataka ni 10 point agenda, na Raila mwenyewe aliuliza katika speech yake ya mwisho on earth, speech yake ya mwisho ila aliaddress wabunge wa ODM. Raila aliuliza wale ambao mnasema two term, who told you? Who told you? Wale ambao mnasema two term, who told you? Raila aliuliza hiyo swali. Ukisema two term, ukumbukanga ile kitu Raila alisema kwa speech yake ya mwisho. Speech yake ya mwisho aliuliza who told you? Na hiyo ndio tunaenda nayo. Hiyo ndio tunaenda nayo. Ile speech ya Raila ya mwisho. Ile speech ya Raila ya mwisho, who told you? Mambo ya two term, who told you? Junet, nani alikuambia mambo ya two term? Na wale wengine nani aliwaambia mambo ya two term? Na katika hii chama, wacha niwaambie, ODM ilikuwa tu na watu wawili ambao walikuwa wanashikilia ideology ya ODM. Two people only ambao walikuwa wanashikilia ideology ya ODM, Edwin Sifuna na Raila Odinga. Raila Odinga alipotoka, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Raila Odinga alipotoka, ule mtu alibaki anashikilia ideology ya ODM ni Edwin Sifuna. Sifuna akitoka kwa ODM, ODM haina ideology, imebaki kitu bure. Sifuna akitoka pale, na ni vizuri wameogopa kumtoa, wameogopa kumtoa. Hao kama ni wanaume wakutane watoe Sifuna kwa hiyo chama, ili hii chama ibaki yao. Raila hakuwa mjinga akifanya Sifuna akuwe secretary general. Raila hakuwa mjinga kufanya Raila akuwe secretary general. Raila hakuwa mjinga, inafaa watu wajue hivyo. Na Raila